Ndugu zangu wananchi, mimi Magufuli niko pamoja na ninyi. Kama mnavyosikia ya maelezo ya wabunge. Wabunge wenu wanaenda kule, kazi yao ni kujaza tu vitambi na kutaka posho kutoka serikalini. Sasa huyu mbunge wenu, ili swala naomba mniachie mimi. Nitakwenda kulishughulikia mimi kama rais. Kama mlivyonichagua nikawe rais, mimi ni rais wa watu wote. Na ndio maana ninatetea sana wanyonge. Mniachie hili swala, mimi nitalishughulikia. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Na bwana ndugu yangu, kuanzia sasa hivi naomba kesho ufike pale kwa jaji au uje moja kwa moja pale Ikulu, nina mazungumzo na wewe ili kwa ajili tuendelee kuijenga serikali yetu iliyo bora. Lupembe oye! Ndugu zangu, mlikuwa hamna mbunge. Mimi huwa nasema ukweli kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hamkuwa na mbunge, ili mlikuwa na mtu ambaye anawafilisi nyinyi wanyonge. Sasa hizo kero zenu nitakwenda kuzishughulikia. Kama alivyosema, kuna changamoto mbalimbali, mahospitali hayana madawa, watu wanakwenda mahospitalini wanaandikiwa tu dawa, wanakwenda kupewa dawa kwamba hizo dawa waende wakazinunue dukani. Lakini mimi kama rais nitahakikisha kwenye hospitali ya Lupembe zinakuja dawa na maji hapa. Baada ya mwaka mmoja maji mtakuwa mnayapata. Lupembe oye! Asanteni sana ndugu zangu, baada nina ziara kule, inatakiwa kesho nifike kwa Rais Museveni kule, kuna ziara yangu kule inatakiwa nifike. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja ndugu zangu, asanteni sana. Labda kama huyu mbunge ana neno la kuambia nyinyi.
Mheshimiwa Rais, mimi ninachotaka niwaambie hawa Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli kule ulikoniita Ikulu, najua kinachokwenda kutokea sio kizuri. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie hawa wananchi kwamba jamani, Bongo bahati mbaya karibu Ulaya.
Ndio hawa wale wale eh? Nchi inaruhusu mpaka mtu una dabi, halafu bado wanasema ati Bongo bahati mbaya. Na nimemsikia juzi tu mwingine anasema anakwenda huko Zimbabwe. Nadhani hata huyu mbunge wenu atakwenda huko Zimbabwe, si ndio? Aende akafanya huko Zimbabwe ambako wanaita Bongo bahati mbaya, waende wakaimbage tu huko. Kwenye serikali yangu ninawataka watu wachapakazi. Asanteni sana ndugu zangu. Au na nyinyi wananchi wangu sasa hivi mmeanza kuimba wo wo wo. Eh?
Hapana.
Hamuimbi zile nyimbo za wo wo wo?
Hapana.
Safi sana vijana wangu.